Ngoja kwanza, hili neno the imbecilization nafikiri si neno la kawaida. Ndio maana rafiki yangu akasema labda Balozi Karume ende akagoogle ile, lakini hili bahati nzuri sina haja hata kuligoogle. Imbecile is a very interesting noun. Na imbecilization is also a very interesting adjective. Imbecile ni mtu ambaye hamna au hamnazo. Sasa nilivyoelewa mimi ni kwamba mwanadamu usende ukaeleza kitu pahala katika maelezo yako, ukishamaliza ile maelezo yako yote unamfanya kila mtu hamnazo. Sasa wakikaa kimya, hakuna anojibu, pengine hamnazo kweli, lakini akiinuka mtu mmoja ataka kujibu, anakuwa hamnazo wewe, utakuwa kuwafanya wenzako wajinga. Kwa hivyo hili niliona lazima niligusie kwa sababu ni jambo muhimu sana, na wanasiasa wenzangu tuna tabia hii mbaya. Wakati mwingine unazungumza zungumza mambo, unataka kubabaisha babaisha watu, lakini watu wanaujua ukweli. Kwa hivyo ndio ukweli wenyewe. Sasa kuna jambo kazungumza mheshimiwa la kitaalamu, hili la bunge, kwamba kwenye bunge kwa mfano tuna wabunge 100, wamepitisha sheria ile kwa simple majority watu 51, 49 wanasema hapana. Wale 51 wale wanasema tumepitisha bwana simple majority, na mwanasheria wangu ananisikiliza. Sasa katika wale watu 51 waliopitisha sheria ile, ikiwa wote wale ni wabunge halali, sheria ile ni halali. Lakini ikiwa wale watu 51 waliowazidi wenzao 49 kwa kura mbili, zile kura mbili au tatu au nne au 19 ni kura zile za kupachikiza, sheria hiyo inakuwa batili. Hapo nakubali kabisa. Kwa hivyo mnapofanya haya mambo yenu ya kubabaisha babaisha watu, sheria imetungwa bwana, imetungwa na nani? La pili nataka nilizungumzie ni hili swala la kusema kwamba mimi nimekuja hapo bwana, nimepata uteuzi wa Caesar. Maanake hata yule jamaa yule alopelekwa kule Palestine, tena yule ndo aloiita ile nchi Palestine. Caesar alisema tumpelekeni huyu Pontius Pilate akawe kule ndo governor. Hakuchaguliwa na mtu yoyote mwenye maana kule, alichaguliwa na huyo Caesar tu. Na huyo Caesar pengine hata hajafika Palestine. Kaambiwa tu kule kuna Mayahudi wanafanya fanya fujo kule, kuna Barabas anafanya fujo, sasa mpeleke huyu. Huyu Pontius Pilate atafanya kazi. Anafika kule, anakuja mtu anamwambia ukweli. Mwambia ukweli, akamsikiliza wewe. Unasema wewe mtoto wa Mungu, kisheria hapo wewe kutamka mtoto wa Mungu wewe ni kosa. Na yote alomfanyia tunayajua. Sasa tujiulize, kwani kila kitu kinachoamriwa na mtawala kinakuwa sawa? Ndio ile kwamba uwe mtu unafikiri. Unapoambiwa kitu na wewe unajiambia, unaposhauriwa kitu na wewe unajishauri. Mimi nafikiri nitumie tu fursa hii kukushukuru sana Jenerali, umetukumbusha tu, mengine tunayajua, lakini kijana wangu pale aliyotangulia mwanzo, na nataka nimtendee haki. Yeye kazungumza vizuri, kaelezea ile research yake aliyofanya, na mimi na encourage watu wasome kitabu chako bwana. Kama umesha publish kile kitabu, tupe tusome, mengine tutakuwa tunayajua, mengine utatukumbusha, lakini ni muhimu sana vile ulivyoelezea kwamba katika nchi anajitokeza mtu anasema kitu ambacho nyie mnakiona hichi hakikuelekea, lakini ni kweli. Na kuna wengine wanakwambia hili ulikuwa ulisema hili ni sahihi, lakini sio wakati wake huu wala si pahala pake hapa. Sasa unajiuliza, Ikiwa si wakati wake huu, wakati wake lini? Na ikiwa hapa si pahali pake, pahala pake wapi? Nataka nimalizie tu, Jenerali.